Usiue.
Mpe maiki Emanueli. Emanueli,
Naam,
anayesema usiue nani?
ni Mungu ndiye anayesema.
Ni Mungu gani alisema usiue na Mungu gani akamuua Yesu?
Sawa kabisa. Mungu aliyesema usiue
Ni yupi?
na Mungu aliyesema kwamba
Sikiliza swali.
nasikia
Ni Mungu gani aliyesema kwenye Biblia usiue na Mungu gani akamuua Yesu?
sawa. Mungu aliyesema usiue ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka.
Ni yupi? Na Mungu aliyeua, huyo ndio aliyosema usiue.
Sawa kabisa.
Na Mungu aliyeua ni yupi?
Mungu aliyeua ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ni yupi?
Nimekutofautishia nikasema hivi,
Ngoja kwanza, wewe usibadilishe maneno, Wakristo wenzio nje wanakusikia.
nasikia sawa sawa kabisa.
Mwanzo umesema Yesu ni Mungu. Sasa usije ukasema tena Mungu wa Bwana wenu Yesu Kristo.
Ehe, sawa,
Swali langu, Mungu anakataza watu, anasema usiue. Sawa?
sawa.
Sasa swali linakuja, ni Mungu gani aliyesema usiue na Mungu gani aliyemuua Bwana Yesu?
Nikasema hivi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo ndiye aliyempa sheria hii Musa akisema kwamba usiue. Nikazungumza tena nikasema hivi, Mungu aliyejifunua kwa Yesu Kristo ndiye aliyemuua Yesu pale juu ya msalaba na ndiye aliyemuhuisha.
Haya, twende unavyotaka wewe, najua utanielewa. Kwa kuwa Yesu siyo Mungu sasa hivi, sawa? Kwanza ulisema Mungu, sasa hivi ni Bwana yenu.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hivi si Mungu. Tuko pamoja?
Fafanua upya.
Tuko pamoja eh?
Fafanua.
Nafafanua hivi, anayeuawa ni binadamu au anayeuawa ni Mungu?
Ehe. Anayeuawa ni binadamu.
Kwa hiyo alivyouawa Yesu akawa ni binadamu, sawa?
Alikuwa amevaa mwili wa kibinadamu, sawa kabisa.
Alikuwa amevaa mwili wa kibinadamu, lakini yeye ni nani?
Sawa kabisa. Yeye alikuwa ni Mungu halisi.
Kwa hiyo ukiwa na maana kwamba Yesu alikuwa Mungu, baadaye alivyoona nyinyi mna dhambi akavaa ubinadamu, akaja akaenda msalabani, akafa, akafufuka, alivyorudi mbinguni akawa Mungu.
Ehe. Ehe. Sawa. Sawa kabisa. Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Eh.
Sawa eh?
Sawa kabisa.
Sawa kabisa. 1:17.
Wapi?
1:17.
1:17 Kutoka, mwalimu. 1:17 Kutoka. Kutoka 1:17. Fungua haraka. Anayo Biblia yake, anasema tumsubiri afungue. 1:17 Kutoka inasema,
Wewe 1:17 Yakobo
aha, Yakobo 1:17.
inasemaje?
1:17 Yakobo inasema, 1:17 inasema, kila kutoa kuliko kwema, kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika.
Rudia tena. Ndiyo. Sawa kabisa. Kabisa. Ni kweli. Mpe maiki. Biblia inasema Mungu hafanyeje?
Hana kivuli cha kugeuka geuka.
Kwa hiyo ina maana Yesu hakuwa Mungu kwa sababu Mungu hafanyeje?
Sio sawa.
Mpe Jafari, mpe Jafari. Kwa hiyo wewe kusema Mungu alibadilika, wewe ni mnafiki. Mpe maiki. Unamwamini Yesu?
Ninamwamini Yesu.
Alishawahi kusema uongo?
Hajawahi.
12:39 Mathayo. Anzia 37
Mathayo 12 tunaanzia 37. 12 Mathayo tunaanzia mstari
wa 37.
wa 37 haraka haraka. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki.
Wewe sawa. Endelea 38, anzia 38.
Aya, tunaanza 38. Tungemalizia tu ili wasikie vizuri.
Sawa kabisa.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Tunaenda 38.
Sawa. Ndio.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Ndio. Nini? Mpe maiki. Wale wakuu na waandishi na Mafarisayo wanamwita Yesu ni nani?
Mwalimu
Mwalimu. Wewe unasema ni nani?
ni Mungu.
Waliyekuwa naye wanamwita nani?
Walikuwa wamwamini wale,
Ndio, waliokuwa na Yesu wanamwita yeye ni nani?
wanamuita mwalimu,
Wewe ambaye ukuwa na Yesu unamwita nani?
namuita Mungu.
Haya, mpe huyo sasa.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara,
Ndio. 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 Mpe maiki. Yesu anasema kizazi kibaya na cha zinaa kinatafuta nini?
Sawa. Ishara.
Mpe maiki huyo.
wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Mpe. Anasema ishara mtakayopata nyinyi ya kujua Yesu kafa au hakufa ni ishara ya nabii nani?
Ya nabii Yona.
Mpe maiki huyo.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Ndiyo. Mpe maiki. Kwa hiyo ishara ya kujua Yesu kafa anatupeleka kwenye ishara ya nabii nani?
Nabii Yona.
Unakumbuka Yona alimezwa na samaki, sawa?
Sawa kabisa.
Alivomezwa na samaki akakaa tumboni mwa samaki usiku mitatu na michana mingapi?
Najua alikaa siku tatu.
Usiku na mchana, sawa?
Sawa.
Alivyokuwa kwenye tumbo la samaki Yona alikufa.
Yona hakufa.
Na Yesu anasema ishara yake kama nani?
Ishara yake kama Yona.
Ambaye hakufanyeje?
Yona hakufa, lakini Yesu amekufa.
Nasema hivi, Yesu anasema ishara yake kama nani?
Kama Yona.
Ambaye alikaa usiku mitatu na michana mitatu kwenye tumbo la samaki bila kufanyeje?
Yona bila kufa.
Bila kufa.
Sawa.
Kwa hiyo anasema ishara ya Yesu itakuwa kama ya nani?
Itakuwa kama ya Yona,
Ambaye alikufa, sawa?
ambaye Yona alikaa ndani ya tumbo la samaki, lakini yeye hakufa.
Alafu
Tunaposoma habari ya Yona,
ngoja, ngoja, alikaa kwenye tumbo la samaki, mwisho wa kufanyeje?
Yona mtu akwenda kuhubiri, hakwenda, ndo akakaa ndani ya tumbo la samaki.
Alafu
Mwisho akamuomba Mungu ndani ya tumbo la samaki,
wakati anaomba mwenye tumbo la samaki alikuwa kafa.
alikuwa yuko hai.
Alafu alivyoomba Mungu akafanyeje?
Mungu akamsikia kutoka ndani ya tumbo la samaki.
Akamwambia nini samaki?
Mungu akazungumza na yule samaki, na samaki akaenda kumtema Yona ng'ambo.
Kwa hiyo Yona alivyokuwa kwenye tumbo la samaki, andiko linasema hakufa.
Mazinga kidogo, umeme umerudi inshallah.
Sawa kabisa.
Inshallah tusubiri wabadilikuni. Yeye mmoja atatuchukua sisi wengi. Kwa hiyo wewe unataka uwe mchungaji?
Kwa jinsi ninavyoona watu wanapotea dhambini, nina uchungu sana kuona wanadamu wanapotea, wanaacha kumtumikia Mungu aliye hai, wanaabudu vitu ambavyo havieleweki.
Unataka uwe Kwa hiyo unataka uwe mchungaji. Unataka uwe mchungaji?
Na ninaanzia kuwa mchungaji hapa.
Sawa bwana, wachungaji wewe unawajua lakini.
Mchungaji ninayemjua ni mmoja tu ambaye ndio Yesu.
Kwa hiyo unayojua. Haya, turudi kule. Kwa hiyo Yona akakaa kwenye tumbo la samaki usiku mitatu na michana mingapi?
Sawa. Michana mimi sijahesabu, nachojua ni siku tatu alikaa ndani ya tumbo la samaki.
Hivyo hivyo akafa.
Hakufa Yona.
Yesu anasema ishara yake kama nani?
Kama Yona
Ambaye hakufanyeje?
ambaye Yona hakufa.
Takbira. Sasa wewe kusema Yesu kafa, wewe ni mnafiki. Kwa sababu gani? Kifo cha Yesu hakitusaidii lolote.
La kwanza. Alafu la pili, unaposema Yesu kafa, ina maana siku anakufa Yesu wewe ulikuwepo. Ni kweli eh?
Tunaposoma ile Luka sura ya 23 mstari wa 46, Biblia inasema kwamba akainamisha kichwa chake akakata roho. Sasa nikakuuliza swali, inakuwaje unaposoma mstari sehemu nyingine unafafanulia umma kwamba ni kweli? Unapozungumza kuhusu labda Paulo amewazuia wanawake wasisimame bila kufunika vichwa, unasimama unaamini Biblia na unaeleza ni kweli, lakini inapofika swala ya kwamba Yesu amekufa unatoa mfano wa Yona. Tunaona kwamba Yesu aliinamisha kichwa chake akakata roho, akachukuliwa akaenda kuzikwa. Siku ya tatu walipomfuata wakakuta tayari amefufuka. Hilo mbona unakwepa, unazunguka? Fafanua, sio uzunguke kutoa mistari mingine, badala yake toa maelezo yanayoonyesha nini kilifanyika, badala ya kutoa mstari ya Yona au mistari mingine.
Nafafanua. Haya, mimi nafafanua hivi. 21, 22 Kumbukumbu la Taurati. Mimi nafafanua. Kwani kwa kufafanua mimi si nilikuwaga mwalimu wa shule? Nafafanua. Soma hiyo
21 22 Kumbukumbu la Taurati nasema, ikiwa mtu ametenda dhambi, ndio hivyo mwalimu, akiwa
22 Kumbukumbu. Inasemaje? We ikiwa akiwa endelea.
mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Ndio. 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 Kwa sababu gani? Ndio. Mpe maiki. Biblia inasema mtu aliyetungikwa msalabani kafanyeje?
Amelaaniwa.
Kwa maana hiyo unakubali Yesu alitungikwa msalabani.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo unakubali Yesu alifanyeje?
Yesu alilaaniwa kwa ajili ya laana tulizokuwa tumelaaniwa sisi.
Sawa. Kwa hiyo ukimfuata aliyelaaniwa na wewe unakuwa umefanyeje?
Yesu alilaaniwa kusudi sisi tupate kukombolewa kutoka katika laana ya Torati.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Yule nimemuelewa hivi kwamba yule anasema Yesu amelaaniwa ili wao wakombolewe.
Ehe. Sawa.
Sawa?
Sawa kabisa.
Sawa kabisa. Nini maana ya laana?
Laana. Laana ni ile hali ya kuto kumtii Mungu katika yale maagizo ambayo ameyatoa.
Basi kwa maana hiyo Yesu alilaaniwa kwa sababu hakumtii nani?
Na kwa sababu hiyo Yesu alilaaniwa kwa sababu alikuja kubeba dhambi ya ulimwengu mzima.
Haya, lete andiko sasa. Yesu anasema nimelaaniwa kwa sababu ya kubeba dhambi ya ulimwengu.
Ehe.
Lete andiko.
Ndiyo maana nasema hivi.
Sio wewe. Lete andiko. Yesu anasema nimelaaniwa kwa sababu ya kubeba dhambi ya ulimwengu mzima.
Hebu tufungue katika Galatia sura ya 3.
Wagalatia 3:1 anasema tuanze au ngapi?
Lete andiko. Yesu anasema mimi Yesu nimelaaniwa kwa ajili ya kuchukua dhambi ya ulimwengu. Yaani we uibe, uzini, uwe jambazi, Yesu anakuja anachukua dhambi. Hayo maneno ya uongo.
Anasema eti Wagalatia 3:13.
Galatia 3:13 haisemi nilivyomuuliza. Galatia 3:13 inasema Kristo ametukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, kwa kuwa imeandikwa amelaaniwa kila mtu aangikwae juu ya mti. Anaosema hapo ni Paulo. Wapi Yesu anasema mimi Yesu nimelaaniwa kwa kukomboa dhambi za wanadamu? Lete andiko.
Naomba uruhusu tusome ili andiko ili
Haya, soma.
3:13 Galatia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Inasemaje? Huyo anasema Paulo, kama unavyosema wewe kwamba jamani Kristo amelaaniwa kwa ajili yetu, kama unavyosema wewe.
Wapi andiko Yesu anasema nimelaaniwa kwa ajili ya kuchukua dhambi ya watu ulimwenguni? Kwa sababu gani? 24:16 Kumbukumbu la Taurati
Kumbukumbu la Taurati 24:16.
24:16. Msikilize Mungu huyo.
24:16 Kumbukumbu la Taurati nasema, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Inasemaje? Alafu endelea.
Kila mtu, kila mtu, kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi zake, kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Rudia tena. Rudia tena. Endelea. Mpe maiki. Biblia inasema mababa wasiuawe kwa sababu ya kina nani?
Kwa sababu ya maovu ya watoto wao,
Na watoto wasiuawe kwa sababu ya kina nani?
ya baba zao
Kila mtu auawe kwa sababu ya dhambi yake.
mwenyewe
Kwa hiyo wewe ukitenda dhambi ndio unatakiwa ufanyeje?
ni uwawe.
Unamsingizia Yesu. Sasa lete andiko, wapi Yesu anasema nimetumwa duniani nije kufa komboa dhambi za binadamu?
Ehe.
Lete andiko.
Sawa. Ndio maana nikasema hivi ya kwamba Yesu,
Sio wewe. Tunataka andiko. 6:45 Yohana.
ngoja kwanza, kwa sababu gani?
Ngoja kwanza nikuweke sawa.
Ngoja kwanza 6:45 Yohana, alafu utajenga hoja.
6:45 Yohana. 6:45 Yohana. Tunatumia maandiko tu hapa.
Yohana 6 mstari wa 45.
45. Inasemaje?
Kwa wale wanaoandika 6:45 Yohana inasema,
Inasemaje?
imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Ndiyo.
Basi
Mpe maiki. Andiko linasema na watu wote watakuwa wamefundishwa na nani?
Ehe. Na Mungu.
Sasa sote tunataka tufundishwe na Mungu. Wapi Mungu anafundisha? Kamtuma Yesu aje kufa ulimwenguni kwa sababu ya binadamu, sio weye.
Mwanzoni nilipokuuliza swali nilikuuliza hivi, unapokuwa unauliza swali kuna mistari unairuka. Nikatoa mfano kwamba jana ulipokuwa unazungumza ulizungumza vizuri Paulo alivyokuwa anawazuia wanawake juu ya kusimama bila kufunga vichwa vyao. Lakini inapokuja swala la kukuelezea kwamba Mungu anasemaje katika Biblia, unaanza kutoa maneno ya Paulo kana kwamba si Biblia. Nikuulize swali lingine, kwenye Biblia unaamini kitabu kipi na kipi ukiamini? Ili ninapokuuliza swali nijue kwamba nisikuulize katika kitabu hichi.
Biblia hebu nasema hivi, ni lazima wewe ukimbie swali langu. Mimi nakujibu, ukiniuliza mimi nakujibu short and clear.
Ehe.
Biblia tunaamini inaposema kweli, na inaposema uongo tunaamini imesema uongo.
Ehe. Inaposema uongo ni kama wapi?
Inaposema kweli tunaamini, inaposema uongo vile vile tunaamini kwamba hapa Biblia imesema uongo.
Ehe.
Kwa hiyo pote tunaamini tu. Inaposema kweli tunaamini hapa imesema kweli, na inaposema uongo tunaamini huu ni uongo kwa sababu Biblia imesema. Sasa swali na kuuliza, wapi Mungu anasema amemtuma Yesu duniani aje kufa kwa sababu ya kuwakomboa binadamu dhambi zao?
Eh.
Lete andiko.
Ndio maana nikasema kwanza tukubaliane na hii laana. Maana huwezi kuuliza swali wakati swali langu mimi bado hujalijibu.
Aya wewe.
Biblia, sikiliza.
Aya.
Biblia imezungumza kwamba Yesu amefanyika kuwa laana, amekuja kutukomboa kutoka katika laana ya Torati.
Ba. Kwa hiyo nataka
Amelaaniwa kila mtu anayeangikwa juu ya mti, ili sisi tupate kukombolewa, ili tupate kusamehewa matendo maovu tuliyotangulia kuyatenda hapo kwanza. Ilibidi Yesu aangikwe juu ya mti. Sasa Yesu alipoangikwa juu ya mti, sisi tukakombolewa. Hilo ni andiko ambayo ni Biblia, na umekuwa ukifundisha mara nyingi kuhusu maneno ya Paulo.
sasa
Hujafundisha, sikiliza, hujafundisha ukisema maneno ya Paulo hayafai. Siku zote umekuwa ukiwaambia waumini kwamba maneno ya Paulo yanafaa. Leo hii nakuuliza swali na kuelekeza, unasema kwamba haya ni maneno ya Paulo.
subiri basi.
Ehe.
Mimi binafsi bila watu kuelewa lolote, au wewe binafsi unajua kwamba shetani alilaniwa na Mungu. Ni kweli si kweli?
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kama shetani kalaaniwa na Mungu atakwenda wapi?
Anaenda motoni.
Kwa hiyo laana maana yake unatoka kwenye rehema za Mungu unaenda motoni, sawa?
Sawa kabisa.
Kwa hiyo na Yesu amelaaniwa na nani? Kwa maneno yako.
Unasema, hebu rudia.
Haujasikia eh? Na Yesu kalaaniwa na nani?
Yesu alilaaniwa kusudi apate kutukomboa sisi tuliolaaniwa kwanza.
Very, very good.
Na ndiyo maana anasema ninautoa uhai, halafu baada ya kumaliza kazi ya kuwakomboa kwenye laana, ninachukua tena ule uhai ninautwaa tena.
Kalaaniwa. Subiri. Subiri. Sasa nimekuelewa. Kwa hiyo wewe una maana kwamba bila kumtegemea Yesu alikufa na dhambi zako huna uokovu, sawa?
Sawa.
17:5 Yeremia.
Yeremia 15.
17:5 Yeremia, nimeshakuelewa sasa.
Yeremia 17 mstari ule wa 5.
5 Yeremia.
17:5 Yeremia.
Nimeshakuelewa sasa bwana mdogo.
Ulikuwa bado hujamuelewa kumbe.
Nilikuwa sijakuelewa kweli.
Mungu amekujalia.
Mungu amenijalia nimekuelewa.
Sikiliza ndugu yetu, 17:5 Yeremia inasema, Bwana asema hivi,
Sikiliza sasa hilo. Inasemaje? Bwana asema hivi.
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Mpe maiki. Andiko linasema anayemtegemea mwanadamu kafanyeje?
Amelaaniwa.
Haya, mpe huyo aendelee. Andiko linasemaje?
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Ndiyo. Mpe. Kwa hiyo wewe ukimfanya Yesu ndio kinga yako, Mungu anasema na wewe umefanyeje?
Anasema sijalaaniwa.
Alo, mpe arudie. Mpe arudie.
Sallallahu ala Muhammad.
Tunarudi.
Rudia maiki, rudia.
Bwana asema hivi,
Mpe maiki. Anayesema hapo nani?
Ni Bwana.
Bwana ambaye ni nani?
Anasema kwamba amelaaniwa kila amtegemeaye mwanadamu.
Bwana ni nani?
Mungu.
Mpe huyo, maliza.
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Mpe. Mpe. Amelaaniwa mtu yule, sawa?
Sawa.
We ni mtu si mtu?
Mimi ni mtu.
Mpe huyo amalize.
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake.
Mpe. Ukimfanya mwanadamu mwenzio kuwa kinga yako, Mungu anasema umefanyeje?
Nimelaaniwa.
Kwa hiyo wewe ukimwacha Mungu, ukimfanya Yesu kuwa kinga yako, Biblia inasema umefanyeje?
Yesu ni nani?
Yesu ni nani?
Maana lazima uonyeshe kwamba ninapomwacha, ninapomtumaini Yesu, ninalaaniwa kwa sababu Yesu ni nani?
Unasemaje?
Unasema ninalaaniwa kwa sababu Yesu nimemfanya kuwa kinga, nimemfanya Yesu kuwa ni nani?
7:40 Yohana
Yohana 8:40, mwalimu nitakukumbusha.
8:40. Yohana 8:40.
8:40 nasema hivi, lakini sasa, sikiliza ndugu yangu, lakini
Nimesikiliza. Inasemaje? Rudia tena.
sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Mpe. Yesu anasema mnamtafuta kumuua. Yeye nani?
Mtu
Mtu ni binadamu si binadamu?
ni binadamu.
Mungu anasema ukimtegemea binadamu umefanyeje?
Yohana sura ya 2 mstari wa 29.
Jibu kwanza. Jibu kwanza, jibu kwanza.
Umetoa aya nyingi, hebu sikiliza hii hapa kwanza.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza, subiri. Andiko linasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu, sawa?
Sawa.
Yesu ni binadamu si binadamu?
Wakati huo alikuwa amevaa mwili wa mtu.
Kwa hiyo alikuwa ni binadamu.
Sawa.
Kwa hiyo ukimtegemea kwa mujibu wa andiko umefanyeje?
Nikimtegemea nani?
Yesu.
Nikimtegemea Yesu sio mwanadamu. Ndio maana mwanzoni kama nakumbuka swali nikasema hivi, alikuja akatoa uhai wake kisha akautwaa tena.
Sallallahu ala Muhammad. Emanueli, Emanueli, mimi mwenyekiti hapa, sio mwalimu.
Naam. Sawa.
Nachotaka tuweke vitu wazi.
Sawa kabisa.
Watu waelewe.
Ehe.
Iwapo Biblia itakuwa inajigonga gonga, haikupatii jibu sahihi la uhakika, itabidi tuitilie mashaka.
Sawa.
Kwa sababu moja, mwalimu amekwenda na wewe.
Ehe.
Wewe umethibitisha kwamba Yesu amelaaniwa kwa ajili yenu.
Sawa kabisa.
Umenielewa bana?
Ehe.
Kwa hiyo Mungu aliamua kumtuma Yesu baada ya kuona binadamu wengi wana dhambi, ukiwemo wewe Ezekieli.
Ehe. Sawa.
Akaamua kumtuma Yesu ili aje alaaniwe, ili nyinyi mpate nini?
Ehe. Ehe. Wokovu.
Upate wokovu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo wakati nyinyi mnapata wokovu, Yesu anakwenda wapi?
Ehe. Analaaniwa kwa ajili yetu ili tupate wokovu.
Kwa hiyo mtu aliyelaaniwa anakwenda wapi? Mtu akilaaniwa na Mungu anakwenda wapi?
Kama yupi? Maki inabidi usome kama yupi.
Subiri sasa, subiri.
Mwalimu alisema shetani amelaaniwa.
Hebu subiri, subiri, subiri. Ezekieli, mimi nataka twende na wewe polepole kabisa.
Naitwa Emanueli, sio Ezekieli.
Na Danieli, Emanueli, majina yenu yanafanana.
Emanueli. Naam. Sawa.
Umesikia bana?
Ehe.
Tumekubaliana kwamba Mungu alipoona wanadamu wana madhambi akaamua, ngoja nimtume Yesu nimfanye kuwa laana ili Emanueli apate nini?
Sawa. Ehe. Sawa. Wokovu.
Wokovu. Sawa sawa.
Ehe.
Na tumekubaliana kwamba shetani alilaaniwa, sawa?
Sawa.
Na shetani akilaaniwa anakwenda wapi?
Ameenda motoni.
Asante sana. Kwa hiyo Yesu ametuma duniani ili aje alaaniwe, Emanueli apate nini?
Ehe. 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 Apate wokovu.
Na Yesu apate nini?
Ndio maana nikasema ehe.
Subiri, subiri. Sijakuuliza maana.
Ehe.
Na sijakuuliza maana, unatakiwa utoe jibu.
Sawa, nakusikiliza.
Kuna ndio na sio.
Sawa.
Nasema hivi, narudia mara ya mwisho.
Ehe.
Yesu ametumwa na Mungu kuja kuleta wokovu duniani, sawa?
Sawa. Sawa.
Kwa njia ya laana, sawa?
Sawa.
Ili Yesu alaaniwe, wewe Emanueli upate nini?
Ehe. Wokovu.
Wokovu.
Ehe.
Wakati wewe unapata wokovu, huyu Yesu aliyelaaniwa anapata nini?
Sawa. Ehe. Yesu anapata mauti na baadaye anaupewa tena uzima.
Sijakuuliza mauti Emanueli, sijakuuliza mauti mimi, niko kwenye laana.
Naam. Ehe.
Wewe umepata wokovu, Yesu amepata laana kwa ajili yako, si ndio?
Ehe. Sawa.
Manake wewe umepata wokovu na yeye amepata laana, sawa?
Ehe. Sawa.
Manake bila laana Yesu kuipata, wewe usingepata nini?
Ehe. Wokovu.
Kwa hiyo Yesu amelaaniwa ili wewe uokolewe, sawa?
Sawa.
Manake wewe uingie kwenye uzima wa milele, sawa?
Sawa kabisa.
Na huyu Yesu aliyelaaniwa aingie wapi?
Mwalimu,
Sawa
unazungumza baba unapotosha.
Muhammad.
Sikiliza.
Haya, hebu subiri Emanueli.
Naam.
Mwalimu, hebu summarize hilo swali, aulize swali lingine. Hilo lishakufa.
Mimi nataka nimalize. Unajua, hebu subiri kwanza.
Hebu kwanza soma hiyo
Subiri kwanza. Hakuna Mkristo yoyote duniani anaweza akathibitisha kwamba kifo cha Yesu kinaleta wokovu. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani wewe uumwe malaria, unakwenda kwa dokta na mkeo, unaandikiwa wewe sindano tatu, unaambiwa ili nipone mimi mwenye malaria, sindano apigwe mke wangu. Inawezekana? Nakuulizeni, inawezekana? Yaani wewe utende dhambi, alafu ili utubu dhambi, basi ahukumiwe Yesu. Inaingia akilini? Haingii. 6:5 Galatia.
Galatia 6:5. Wakati ukiwa unazungumza Danieli ameingia, anataka naye atetee katika mada hiyo.
Nimeshamuona huyo, ana mtupu huyo. Katika watu box huyo ndio namba 1. Soma 6:5. 6:5 Galatia.
Galatia 6 mstari wa 5.
6:5 Galatia inasema,
Inasemaje? Rudia tena.
maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Mpe maiki nani Emanueli. Emanueli. Emanueli.
Naam.
Biblia inasema maana kila mtu atabeba nini?
Ndio maana nikasemaje?
Rudia andiko, rudia andiko.
Sikiliza, mwanzoni nimekuambia usome Yohana sura.
Let mpe huyo arudie. Ngoja arudie kwanza.
Emanueli, meza hapo ukiambiwa toa maiki unatoa maiki.
Unatoa maiki.
Unang'ang'ania. Ndio taratibu.
Rudia andiko.
Sikiliza andiko.
Alafu we mzee hapo kwenye geti kaa chini. Soma, soma, soma.
Galatia 6:5 inasema, maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe.
Inasemaje? Mpe Emanueli. Emanueli, unaiamini Biblia?
Naam. Naiamini sawa sawa kabisa.
Andiko hilo limesoma kwenye Biblia, limo halimo?
Limo linasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe.
Linasemaje? Kwa hiyo wewe una mzigo wako na mimi na nini?
Una mzigo wako.
Na Yesu ana nini?
Hebu soma Yohana ili upate jibu sahihi.
Jibu kwanza, jibu kwanza. Wewe una mzigo wako.
Jibu langu liko kwenye Yohana, ninaomba usome, ndilo jibu langu.
Haya, mpe asome Yohana
Soma Yohana sura ile ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 29.
29 1:29 unatafuta, mpe asome.
Sawa.
Wewe Jafari, andiko linasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
Naam.
Mpe maiki, mpe maiki. Haya, uliza sasa,
Ndio maana nasema hivi, mizigo yote, dhambi zote za ulimwengu Yesu alizichukua akaenda akazilipa.
uliza.
Zilikuwa na madai juu ya wanadamu. Kwa zile dhambi zote zilizotangulia kutendwa na ambazo zilikuwa hazijatendwa alizibeba Yesu juu ya msalaba, akaenda akazilipa, zililipwa madai. Ndiyo maana nasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa